Kabla hatujaianza Morning Trumpet, sasa tunawakaribisha hapa waliokuwa watangazaji wa muda mrefu wa kipindi hiki ili basi waje watukabidhi rasmi kijiti hiki. Jamal Hashim pamoja naye Betty Omara, karibuni
Karibu Betty Omara.
Asante sana.
sana.
Oh my God.
Mambo vipi?
Safi mzima bwana.
Salama salama.
Hongereni sana.
Sana sana.
Yeah.
Mambo mzima.
Salama tu, habari nzima kabisa.
Hilda naye?
Karibu.
Hello. Hongereni sana.
Asante,
Na
Asante sana.
karibu.
Oh.
mtazamaji, huyu ni Jamal Hashim na Betty Omara ambao walikuwa watangazaji wa muda mrefu sana wa kipindi hiki cha Morning Trumpet, na leo hii wanatukabidhi rasmi kijiti hiki. Mimi na Hilda Phoya tuweze kuendeleza gurudumu hili na hakika utapata mengi sana kutoka hapa.
Yes.
Jamal, karibu sana.
Sawa sawa.
Tuanze na wewe, tuambie mawili matatu kuhusiana na Morning Trumpet na unatuachachaje leo?
Dakika 240 si za mchezo, haya ni masaa 4 mnakwenda hewani.
Ndio.
Mambo ambayo yataambatana hapo ni mambo mengi ambayo yatamwezesha mtazamaji kuyafahamu. Na sisi kuanzia leo kwa takribani miaka 2 tulikuwa tukilisukuma gurudumu hili na ndoto ya afisa mtendaji mkuu Tido Mhando hatimaye imetimia kwa kuamini vijana wapya wenye damu mpya wenye ari mpya na kufanya kazi zaidi.
Naam.
Sasa tumsikilize Betty Omara, una nini cha kutuambia sisi?
Leo inaanza.
Kwa kweli mimi nawatakia kila la heri kwa kweli. Imekuwa ni journey ndefu sana, safari ndefu sana. Jamal kama yeye miaka 2, mimi almost miaka 7 nimekuwa nikiwa Morning Trumpet. Kwa hiyo ni wakati sasa wa nguvu mpya, ari mpya kuweza kuchukua kijiti cha Morning Trumpet. Kwa hiyo ningependa tu kuwashukuru lakini pia kuwakaribisha katika kipindi cha Morning Trumpet na kuwaaga pia.
Yeah. Yes.
Ndio, ndio.
Basi tutakuwa na nyinyi hapo baadaye kuweza kusikiliza mengi ambayo mtatuambia kwa uchache zaidi.
Yes. Yes.
Ndio.
Naam, Hilda wewe umemaliza na tunawashukuru sana Jamal Hashim pamoja na Betty Omara.
Asante. Tunawatakia kila la heri. Safari muianze salama.
Asanteni sana.
Asante.
Nasi
All the best.
Asante sana.
tunaliendeleza gurudumu hili.